Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hexibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
This is Simba na tutamfunga yeyote anayekuja hivi sasa.
Lazima mnyama apigwe, na nilishasema ukimwona simba mjini ujue huyo simba wa maonyesho.
Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Cedric Kaze, kocha mkuu wa kikosi cha Young African. Cedric, pole sana kwa mchezo.
Aisha poa.
Najua si matokeo mazuri kwako, hasa mwenendo wa timu ambapo imekuwa. Unadhani tatizo lilikuwa wapi? Mlianza vizuri, lakini baada ya kufungwa goli la kwanza ikawa kama vile mmepotea, lakini hata zile dakika za mwisho, tuseme kama dakika 10 15 bado mkaonekana kupotea. Tatizo lilikuwa wapi ku maintain kiwango chenu na kuweza kupata ushindi?
Nikizani naweza sema kama kitu cha kwanza circumstances za mechi. Tumeenda tukapata penalty dakika za mwanzo tukashindwa pale pale, tukafungwa goli la kwanza, lakini tukajitahidi kubaki kwenye mchezo, tukasawazisha, lakini leo naweza sema kama wenye tulicheza nao tunapaswa kuwapatia credit. Wamecheza vizuri, maeneo mengi, hatukuonesha kile kitu chenye tunapaswa kuonesha, sana sana wakati hatuna mpira, wachezaji wengi wanabaki mbele, unakutana kuna gap kubwa katika watu wako mbele na wa defenders, na sasa tulikuwa tunawapatia wakati wa kucheza mpira. Hatuwezi kuwa na kisingizio kama uwanja ulikuwa mbaya juu tumeuchezea huko sisi wote. Ni kwenda kujipanga kwenye mechi za kufuata.
Pengine watu wanaweza wakajiuliza walikuwa wakitazama hapa uwanjani na hata ambao walikuwa wakitazama Azam. Tuulize kitu kimoja. Hivi sasa hivi mfumo umekuwaje? Kila mtu anaweza kuamua kupiga penati au una mtu ambaye ni wewe mwenyewe ndio unachagua? Sababu tunaona pale Sarpong anataka kupiga lakini mwenzake akamnyang'anya mpira akapiga. Utaratibu uko vipi hapo kwenye penati?
Mambo ya penalty tunajua kama kuna Tuisila, kuna Fiston, kuna Sarpong,
Yeyote anaweza kupiga
wote watatu wanapiga penalty, lakini leo tulikuwa tulisema kama tukipata penalty Tuisila anapiga, wa mwenye anakuja ya mara pili anakuwa ni Fiston. Sasa kwa bahati mbaya hakufunga, lakini yote ni mchezo wa kwanza tunapoteza, lakini kitu kikubwa ni performance ya kwetu leo haikukuwa nzuri, haikukuwa ya kuridhisha, na hicho ndio kitu kikubwa tunapaswa kwenda ku correct na ku juu hatuna wakati wa kucomplain, wa kulala, wa kutupia lawama kwa mtu huyu wala ule. Tuna mechi nyingine Sunday. Sasa tunapaswa kwenda turudishe akili zetu kwenye mechi, kwenye ligi, afu tuangalie mechi ya Sunday.
na Polisi. Pole na kila la heri.
Asante sana.
Ni Cedric Kaze.